Bana, mwingine ni huyu hapa anaitwa Ali Kibaskeli, shabiki wa Yanga kama unavyomuona amebeba nyumba yake ya Yanga na nyumba yake pia kichwani ya Yanga. Sasa sijui anapangisha, anampangisha Mayele, anampangisha nani? E bana Ali, pole sana kwa matokeo.
Tumeshapokea na tumeshapoa. Kama unavyoona siku ya leo kweli washabiki tunatoka hatuna furaha kubwa sana, lakini sisi ninachotaka kuambia sisi ndo wabishi kufa maninja, tunaendelea tulikoishia kwenye msimu huu tunauanza kama tulivyouanza mwaka jana na mwaka huu ndo tunauanza hivyo hivyo. Mwaka jana hapa hapa sisi tulishawahi kupoteza, lakini mtani alikuja kichwa kichwa tukamvunja mbao hapa. Ehe. Kwa hiyo na sisi ndo mabingwa, unavyoambiwa sisi ndo mabingwa, manake siku ya leo tunachotoka nacho uwanjani tunaenda kujipanga. Tarehe 13 tunapokuja hapa wasije wakachukulia poa poa. Hii Yanga sio mchezo mchezo. Angalia kipindi cha pili watoto walivyobadilika, walivyokuwa wanacheza mpira, wanaupiga mwingi vibaya mno. Kwa hiyo watani wasijibweteke, waje na wao wajipange. Sisi tumeshajipanga, tumeangalia kikosi chetu jinsi kilivyo. Sisi tuna matumaini ya ushindi Agosti 13.
Hii nyumba unaenda nayo wapi sasa?
Hii nyumba naenda nayo nyumbani.
Ulikuja kwa ajili ya kumpa mchezaji zawadi au kwa sababu umefungwa hujaitoa au ilikuwa ni aje?
Yaani hii Yanga manake unavyoambiwa Yanga ni kitu kikubwa, yani zaidi ya hii nyumba. Yanga ni kitu kikubwa. Hii ni Vic Town ya pale unapozungumzia Kigamboni, manake ramani hii ipo pale Kigamboni. Hii ni nyumba ya vyumba vitatu tu. Unavyoona hapa hii nyumba ya vyumba vitatu ina sebule, ina sehemu za choo, ina sitting room, ina gari kama hii unaiona hapa. Kuna jipu huko aliyotembeleaga Mandonga ile. Ile jipu ya Mandonga ipo hapa.
Jipa Mandonga. Wewe.
Hiyo hapo unaiona hiyo. Mtu kazi.
Mtu kazi. Kuhusiana na matokeo ya leo, mchezo uliouona, mna nafasi ya kugombea ama kwa msimu uliopita?
Kupoteza Yanga. Yanga hakuna cha kupoteza, tunaendelea tulikoishia. Huu ni mtego. Kumbuka huu ni mtego. Yanga unavyoiona Yanga, Yanga ni kitu kikubwa babangu. Huu ni mtego. Mwaka jana tulipoteza hivi hivi kwenye siku ya mwananchi kama leo, lakini watu walikuja kichwa kichwa kwenye ngao ya hisani tukawavunja mbawa. Wakaja kwenye ligi kuu wakakuruka kuruka wakapata sare mechi zote mbili. Lakini safari hii hakuna tutachomwachia tena. Sisi tunaendelea pale pale tulikoishia.
Kitu gani kimekufurahisha zaidi kwenye mchezo wa leo?
Kuwaona wachezaji ambao tulikuwa tunategemea tuwaone, tumewaona wote. Tumewaona.
Umeridhishwa na viwango vyao?
Nimeridhishwa na viwango vyao. Nyuma tu upande wa mabeki wanapenda sana kujisahau, wanamwamini sana Diarra. Yaani Diarra anapata shida sana, anacheza, anafundisha, anacheza, anafundisha. Kwa nini hawafundishe mabeki? Wanatakiwa wao wakae kwenye nafasi zao. Yaani Diarra anapanda, anashuka, anaelekeza, lakini bado mabeki wanashindwa kuelewana pale nyuma.
Ungepata nafasi ya kumpa mchezaji mmoja Yanga hii nyumba kama zawadi, ungempa nani?
Aziz Ki, Aziz Ki.
Kwa nini?
Kwa sababu hii ni nyumba afu kuna milango. Maana yeye ndo ana funguo.
Sio kama ni mzigo sasa umerudi nao, umetoka nao nyumbani na sasa hivi unarudi nao.
Hapana, huu sio mzigo. Hapo unavyoiona hii, yani uzito wake ni nusu tu. Nusu yani uzito wa kilo moja ule, wewe kata nusu yake ndio hii hapa.
Sasa asante sana.
Asante sana.